Lililofunga ndoa yako liachie kwa jina la Yesu aliye hai. Geti lililofunga uchumi wako liachie kwa jina la Yesu aliye hai. Geti lililofunga afya yako liachie kwa jina la Yesu aliye hai. Geti la ndani lilipofunguka, walipofika geti la chuma la nje, maandiko linasema ya kwamba likajifungua lenyewe, na Petro akatoka nje. Malaika wa Bwana akamwongoza mpaka kwa wanafunzi wake. Alipogonga mlango, katoto kamoja kalikokuwa kanampenda pasta kakasema, halo ndugu za kwangu, unasikia sauti ya mchungaji Petro nje? Wakamwambia no, haiwezi kuwa, maana yuko gerezani. Yule mtoto akasema no, ninasikia sauti ya pasta nje. Walipotoka kutazama, ni Petro mwenyewe, hana minyororo mikononi, hana vazi la gerezani. Wakamuuliza ilikuwaje? Akasema na mimi nashangaa, hakuna askari aliyefungua mlango, hakuna askari aliyefungua pingu. Nilishangaa pingu zinaniachia, nilishangaa geti la chuma linaachia, nilishangaa geti la lango kuu linaachia. Wakasema bila shaka huyo ni Roho Mtakatifu alitembea. Na mimi natangaza kwa jina la Yesu aliye hai, Roho Mtakatifu atembelee maisha yako. Waliokufunga wakuone ukiwa nje ukiwa huru, waliokuzuia waone unatembea mtaani tena, waliozuia ndoa yako waone unatembea na bwana wako pembeni, waliokufilisi waone unatembea na Range, waone unatembea na V8, waone unatembea na Wish, waone unatembea na Prado. Nataka nikwambie yuko Mungu aliye hai. Waliojua wamekumaliza, yuko Yesu aliyefufuka. Atafufuka na uchumi wako, atafufuka na ndoa yako, atafufuka na huduma yako. Huduma iliyofungwa inakwenda kuenea Tanzania. Sema amina kubwa. Walishangaa kwa nini Petro aliwekwa gerezani. Petro aliwekwa gerezani kwa lengo la kwamba asihubiri, kwa lengo la kwamba umnyime uhuru. Na ndio maana kuna wakina Petro mahali hapa wana huduma zimezuiliwa hata Mwanza zijulikane, zimezuiliwa hata mkoani zijulikane. Ninatangaza mwaka wa Bwana uliokubalika maishani mwako. Nenda ukastawi katika huduma, nenda ukastawi katika kazi, nenda ukastawi katika afya, kwa maana mlango umekwisha kufunguliwa katika jina la Yesu aliye hai. Petro alipotoka ndipo alipohubiri injili zaidi. Na ndio maana nataka nikwambie, haujaanza wewe kufungwa. Paulo alifungwa akawa kanisani. Paulo na Sila walipoanza kutandika lugha za mbinguni, na ndio maana nakwambia kuna vifungo maishani mwako vimefunga maisha yako, na watu wanajua wameshamaliza, lakini upo ufunguo wa Roho Mtakatifu. Tutafungua by fire by force. Tukishindwa by force, tutafungua by power. Sema amina kubwa. Mageti lazima tung'oke nayo usiku wa leo. Sema amina kubwa. Samsoni walipomfunga wakasema tumemaliza, kesho atakuwa nyama. Wakasema hamjui Mungu niliye naye. Mwanaume aliponyanyuka usiku wa manane akasema hii inapigwa usiku kwa usiku, haisubiri jua kuchemka, haisubiri jua kuangaza, maana Roho Mtakatifu ni taa. Samsoni usiku ule ule alikwenda kwenye lango la nje, aling'oka akatoka nalo. Waliofunga maisha yako leo tunaondoka na vifungo vyao. Sema amina kubwa. Badala ya kifungo kumdhibiti aliyefungwa, kifungo tutakiweka mfukoni. Sema amina kubwa. Na kifungo tutakifanya kwa kuni za kupikia maharage. Sema amina kubwa. Hakuna kifungo kitakachokuzuia. Sema amina.